Tazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu, atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu anatusikia. Tarumbeta litalia, tuamuke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uliache nunguniko, utapata nguvu yake. Imba ninyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tumuhudumie kwa kumupa mali yetu, hata roho na akili zimutumikie Mungu. Watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi, na kuomba na kukesha hata kuja kwake Yesu, na kuomba na kukesha hata kuja kwake Yesu, na kuomba na kukesha hata kuja kwake Yesu, na kuomba na kukesha hata kuja kwake Yesu. Muda umetimia. Wengi wamefungwa na minyororo ya shetani, wengi wametekwa nyara, wengi wamenaswa. Tuende, ni muda wa kuamuka, kusimama, kutumika kazi, maana asubuhi inakuja. Bwana Yesu yu mlangoni, Bwana Yesu anakuja. Tusimame, twende tuamshe wenzetu wanaolala usingizi wa mauti, tuwavute kwa Mwokozi, kwa kupitia matendo yetu, kupitia mwenendo wetu, kupitia tabia yetu. Twende tupande milima, tushuke mabonde, tuhubiri Injili, maana siku zinapita, siku zinakwisha. Bwana Yesu yu mlangoni. Neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, kuacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana yuko pamoja na sisi. Tusimame, muda unapita, saa inapita, asubuhi inakaribia. Tunakaribia kupokea taji, tunakaribia kufika nyumbani mwa Baba. Huu sio tena muda wa kulala usingizi, ni muda wa kufanya kazi, na Bwana yuko pamoja na sisi. Lazima tushinde. Amena. Haleluya, haleluya. Hii ni wimbo ya wokovu namba ya 181. Mungu wetu atuwezeshe.